Na msikilizaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu hii ya Hazina ya Simulizi, karibu sasa tuianze sehemu ya kwanza kabisa, ikiwa ni simulizi mpya inayokwenda kwa jina la Yatima na Gereza la Kutisha. Ni nini ambacho kipo humu ndani ya simulizi hii na nani ambaye anatupa simulizi hii na kipi ambacho kipo nyuma yake mpaka alijikuta anapelekwa katika gereza hilo? Ni simulizi ambayo inaeleza maisha ya kijana aliyejulikana kwa jina la Norman. Nikusihi tu kwamba endelea kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hizi. Hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi inayokwenda kwa jina la Yatima na Gereza la Kutisha. Simulizi yetu inaeleza baada ya kifo cha baba yake, maisha ya kijana Norman yalibadilika ghafla. Nyumba ambayo zamani ilikuwa makazi ya upendo na furaha iligeuka kuwa mahali pa mateso yasiyo na mwisho. Mama yake wa kambo hakuwahi kumkubali. Kila siku alimfanyisha kazi ngumu, alimnyima chakula na kumtesa kwa kila njia ili aondoke nyumbani. Lakini mateso hayo hayakuishia hapo tu. Akiwa na chuki isiyo ya mipaka, mama huyo wa kambo alipanga njama za kumwangamiza kabisa kwa kutumia uongo na hila. Alimhusisha kijana huyo na kosa ambalo hakulifanya, na mwisho wake akapelekwa katika gereza lililokuwa na mateso ya aina yake. Gereza ambalo lilikuwa na sifa ya kuwavunja moyo wafungwa, mahali ambapo wengi waliingia wakiwa na matumaini, lakini walitoka wakiwa watu tofauti na wengine hawakutoka kabisa. Je, kijana huyo asiye na hatia ataweza kuthibitisha ukweli na kurejea uhuru wake, au njama za mama yake wa kambo zitafanikiwa kumzika akiwa hai ndani ya gereza hilo la kutisha? Karibu usikilize simulizi yenye majonzi, hila, usaliti na mapambano ya kusisimua. Yatima na Gereza la Kutisha, sehemu ya kwanza. Ni ndani ya jumba la kifahari. Alionekana mama akiwa na furaha, huku akiwa anacheza na kucheka na watoto wake wawili ambao kwa muonekano tu, kwa namna walivyokuwa wanacheka, ni ishara tosha kwamba mama huyo alikuwa anawapenda sana watoto wake, na pia hivyo hivyo kwa watoto nao wakionekana kumpenda sana mama yao. Furaha ile ghafla ilikatishwa na taarifa zilizoletwa pale nyumbani kupitia mlinzi wa getini ambaye alifika na mama yule akaanza kuuliza, Olenashi, tabia gani umeanza? Unaingia ndani bila kugonga mlango. Umeanza kuizoea kazi eh? Halafu vipi? Mbona unahemea na kulikoni? Mama wa familia ambaye alikuwa anaitwa Zena au Mama Samil aliuliza kwa ukali baada ya kuona mlinzi wa getini kaingia mle ndani kwa kasi tena bila kugonga mlango. Bosi mkubwa, eti nanili hii nasikia kanani. Mlinzi yule alionekana anababaika kutoa zile taarifa kwa sababu zilionekana ni taarifa za kutisha na kusikitisha. Olenashi, kama huna cha kuzungumza tafadhali toka nje. Mama Samiri alifoka. Eti bosi kagongwa na gari kafariki. Yule mlinzi akiwa kakaza macho aliongea. Kwanza Mama Samiri pamoja na watoto wake walishtuka mno kwa taarifa zile. Olenashi, hebu rudia, au hatujasikia vizuri? Mama muuza mandazi kaniletea taarifa pale getini, eti bosi mkubwa kagongwa na gari kafariki, maeneo ya ukumbi wa Milenia. Mlinzi yule alirudia, na maneno hayo yalifanya Mama Samiri aamke haraka na kuchukua ufunguo wa gari bila hata kujiandaa. Mama huyo alitoka haraka na watoto wake kuelekea eneo la tukio ambako ndo aliambiwa tukio limetokea. Walifika maeneo ya ukumbi wa Milenia, sehemu ambako ndo ilisadikika ajali ile imetokea. Baada ya kufika pale na kuuliza, ni kweli walithibitishiwa kwamba ajali imetokea, ila mhusika wa ajali bado hajafariki na akakimbizwa hospitali ya rufaa. Taarifa za kutofariki kwa bosi mkubwa zilionekana kutomfurahisha Mama Samir, yaani kutoka kuwa na sura ya wasiwasi baada ya kupata taarifa ya ajali ya mumewe. Sasa sura ilikuwa sio ya wasiwasi tena, bali ilikuwa ya kukasirika na chuki. Mtoto wa kwanza wa mama huyo ambaye alikuwa anaitwa Norman alikuwa ni mtoto wa miaka 13 tu. Alishangaa kuona mama yake anakasirika zaidi baada ya kusikia ajali ile haijamfanya baba yao afariki. Pia Norman alikuwa ni kijana ambaye alikuwa anajua kunyumbua baadhi ya mambo, japokuwa alikuwa mdogo. Alishangaa lile eneo ambalo ilidaiwa baba yake kapata ajali. Yaani lilikuwa ni eneo ambalo ni ngumu kwa mtu kupata ajali. Kwanza lilikuwa ni eneo la parking ya magari, eneo ambalo watu wanaofika kwenye ukumbi ule maarufu walikuwa wanapaki magari. Mama, twende basi hospitali tukamwangalie baba. Norman akiwa na wasiwasi na hali ya baba yake aliongea. Basi ni kweli Mama Samir aliingia kwenye gari tena bila kujibu. Baada ya hapo walielekea hospitali yeye na watoto wake. Ni kweli walipofika huko walikuta hali ya baba Norman sio mbaya sana, japokuwa alikuwa kagongwa vibaya mno maeneo ya kiunoni kushuka chini. Norman na mdogo wake Samiri walikuwa wanamwaga tu machozi kwa hali waliomuona nayo baba yao. Basi ilibidi watolewe nje ya wodi baada ya kuangalia hali ya mgonjwa, na madaktari wathibitisha kabisa kwamba mgonjwa wao atapona, japokuwa hataweza kutembea tena katika maisha yake. Mama Samiri na watoto wake walitoka nje na kwenda kukaa kwenye korido, huku wakiwa wanasubiri maelezo mengine ya madaktari. Ila muda wote huo Mama Samiri alionekana anajisemesha mwenyewe kwa makasiriko, yaani kama mtu anayenungunika na kulalamika. Baada ya hapo mama huyo alitoa simu kwenye mkoba wake na alienda pembeni kabisa nyuma ya wodi kuipiga simu ile. Nyie vijana, hebu muiteni mama yenu aingie humu ndani. Wakati Mama Samiri ametoka na kwenda kupiga simu, daktari alikuja na kutoa maelezo ya kumuhitaji Mama Samiri ndani. Norman akiwa kama mkubwa, ilibidi achukue jukumu la kwenda kumuita mama yake ili aje kusikiliza wito wa daktari kule ndani. Lakini Norman wakati anasogea kule nyuma ya wodi, alianza kumsikia mama yake akiwa anaongea sauti ya chini tena kwa kufoka. Dosomi, mnazingua sana, tena sio kidogo. Mnafanyaje uzembe kiasi hicho? Wapuuzi nyie. Mnaacha kukanyaga kichwa, mnakanyaga kiuno. Kwa hiyo ndo maelekezo mliyopewa na Farihani. Hayo ni maneno ya ukali ambayo kijana Norman kwa masikio yake mawili alimsikia mama yake akiyazungumza kwa mdomo wake, huku akiwa anaongea na mtu kwenye simu. Maneno hayo yalifanya kijana Norman arudishe mguu nyuma na kugeuza kula alikotoka, huku mapigo ya moyo yakiwa yanaenda kasi sana. Norman akiwa kama mtoto alijiuliza maswali mengi kuhusu kauli ya mama yake, ila hakupata maana ya haraka haraka. Japo aligundua mtu aliyekuwa anazungumzwa ni baba yake, maana huyo ndo alikuwa kakanyagwa kiuno. Basi baada ya dakika kama 4, Mama Samiri alikuja na kuwakuta wanaye wakisubiri. Mama, unaitwa na daktari. Norman alitoa maelezo huku akiwa akamkazia macho mno mama yake. Yaani alikuwa anamwangalia hammalizi kabisa. Dakika zilizidi kusogea. Baada ya dakika kama 10, Mama Samiri alitoka kwenye chumba cha daktari na kuambia watoto wake waondoke. Mama Samiri na vijana wake alirudi nyumbani huku akionekana yupo bize kuchati na simu, japokuwa alikuwa anaendesha gari. Safari ya kurudi nyumbani ikiwa inaendelea, mara simu ya Mama Samiri iliita, na mama huyo aliwaangalia kwanza watoto wake. Baada ya kuona wapo bize na mambo yao, alipokea kisha akaanza kuzungumza. Dosomi, sikiliza. Maelezo yote anayo Farihani, nimeongea naye. Hakikisha haipiti leo. Uzembe mwingine hautakiwi, sawa eh? Hayo ni maneno ambayo Mama Samiri aliongea huku Norman akiwa anayasikia vizuri. Tayari kichwani mwa Norman majina mawili yalikuwa yamekaa, yani Dosomi na Farihani, kwa sababu majina hayo Norman alikuwa akayasikia kwa mara ya pili yanatajwa na mama yake. Norman alitamani amuulize mama yake kuhusu kitu gani anakiongea na hao watu, ila kuna nafsi ilimwambia avunge na atulie, na kweli kijana Norman alitulia. Basi walifika salama nyumbani, ila bado Mama Samiri hakuacha ubizi wa kuongea na simu, tena ishu za uharakini ambazo kila Norman alipozisikiliza zilimtia mashaka. Masaa yalisogea, hatimaye ilifika usiku. Norman na mdogo wake walienda kulala katika chumba chao, na pia naye Mama Samiri alielekea kulala chumbani kwake. Masaa hayagandi, hatimaye palikucha, huku Mama Samiri akiwaamsha wanaye ili waelekee hospitalini kwenda kumjulia baba yao hali. Siku hiyo hata kifungua kinywa hawakunywa, maana ilionekana Mama Samiri ana shauku mno ya kwenda kumuona mumewe hospitali.
Baada ya kufika pale hospitalini, walikutana na taarifa ya tofauti kidogo na matarajio. Baba Norman au Mr. Fekon kwa jina maarufu la kibiashara tayari alikuwa kaaga dunia. Norman kwanza mapigo ya moyo yaliongezeka baada ya kusikia taarifa zile. Kwanza kijana alipiga kelele kwa uchungu na alizimia pale pale. Mama Samiri naye alionekana analia kwa uchungu, japo ilikuwa ni kwa unafiki, ila alikuwa analia. Samiri naye alikuwa analia kivyake huku manesi wakiwa wamemshika, na kijana Samiri yeye alikuwa na miaka kama 10 tu. Masaa yalizidi kusogea, taarifa za kifo cha Mr. Fekon zilizidi kusambaa kwa wafanyakazi wa makampuni ya bwana huyo, pia kwa wafanyabiashara wenzake na Mr. Fekon. Mida ya saa 7 za mchana pale hospitalini, watu mbalimbali walikuwa wanakuja kuthibitisha kama kweli Mr. Fekon ambaye alikuwa mfanyabiashara mkubwa na tajiri kafariki. Waandishi wa habari nao walikuwa wamekuja kwa wingi kuchukua taarifa za kile kilichotokea mpaka Mr. Fekon anaaga dunia. Masaa yalizidi kusogea, kijana Norman alikuja kuzinduka baada ya kufika jioni, huku akiwa chini ya uangalizi wa daktari, na muda huo daktari alikuwa yupo mle chumbani. Baba, baba, baba yangu mimi. Norman baada ya kuzinduka na kukumbuka tukio la baba yake kufariki, alianza kulia kwa uchungu kule kule chumbani. Samahani kijana, hivi huyo mama hapo nje ni mama yako mzazi na ni mke wa Mr. Fekon? Daktari yule ambaye alikuwa kijana kijana tu aliuliza swali ambalo kijana Norman aliishia kutikisa kichwa akionyesha kukubali, japokuwa hakuelewa kwa nini yule daktari kauliza vile. Basi daktari yule baada ya kujiridhisha na majibu yake alitoka nje kuwapatia taarifa wahusika kwamba mtu wao kazinduka. Na kweli baada ya dakika 3 Mama Samiri aliingia mle ndani akiwa kaongozana na mwanaume ambaye Norman alikuwa hamjui kivile, japokuwa alikuwa anamuona mara kwa mara anakuja nyumbani. Siku hiyo ilipita huku Norman na mdogo wake wakiwa wamerudishwa nyumbani na kuambia watulie ndani, ila Mama Samiri yeye alionekana kuwa bize muda wote. Kijana Norman bado alikuwa na maswali mengi mno kichwani yasiyo na majibu, na alikuwa haoni mtu wa kumuuliza. Basi sekunde, dakika na masaa vilizidi kukimbizana. Hatimaye ilifika siku nyingine pale nyumbani kwa akina Norman. Siku hiyo unaweza sema paligeuka kama kiwanda cha kutengeneza magari. Yaani idadi ya magari yaliyofika pale yalikuwa hayahesabiki. Na hiyo ni kutokana kwamba Mr. Fekon alikuwa mtu maarufu na tajiri. Yaani watu wazito wazito walikuwa wanakuja kutoa pole na salamu za rambirambi pale nyumbani kwa kina Norman. Norman akiwa katoka kuoga huku anavaa nguo nyepesi za maombolezo ili aende akakae walipokuwa wanafamilia wenzake kwa ajili ya kupokea pole na salamu. Mara mama yake alifika kule kule chumbani, kisha akamwambia Norman, sikiliza, wewe bakia huku huku chumbani, haina haja ya kutoka nje, na ukitoka ishia sebuleni, usije ukatoka kule nje kwenye maturubai, sawa eh? Hiyo ni kauli ya Mama Samiri ambayo ilifanya Norman aache mdomo wazi. Mama, mbona sikuelewi? Na achaje kwenda kupokea pole kwenye kifo cha baba yangu? Norman, mimi nina sababu zangu na akili kuliko wewe. Kama ni hizo salamu unazitaka basi Samiri anakuwakilisha, maana wewe na Samiri ni kitu kimoja. Kwa hiyo wewe usitoke, sawa mwanangu? Mama Samiri alizidi kujenga hoja ambazo bado kijana Norman aliona haingii akilini. Mama, kwani mimi nikienda kuna nini? Mimi siwezi kukaa humu ndani aisee, badala ya kwenda kupokea wageni huko nje, na unajua mimi ndo mtoto mkubwa. Norman aliendelea kuleta ubishi tena kwa hoja. Norman mwanangu, mimi ni mama yako, nayajua mengi kuliko wewe. Unajua kabisa wewe ndo mrithi wa pekee wa baba yako, na huko nje kuna watu wabaya na wazuri, na wote wanaiwinda hii familia. Wewe ukiwa kama mboni ya hii familia, sipendi kukute lolote baya, ndo maana nataka ukae huku huku ndani kwa usalama zaidi.
Naam, hiyo ni sehemu ya kwanza ya simulizi inayokwenda kwa jina la Yatima na Gereza la Kutisha. Je, Norman atafanya nini baada ya kuona mambo pale msibani yanaenda ndivyo isivyo? Je, ataamua kuingilia kati na kuweza kupambana na kila ambacho anakiona kwake sio kawaida?
Ili kufahamu mengi ambayo yaliendelea katika simulizi hii, usikose kufuatilia sehemu ya pili ya simulizi hii. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii. Hii ni simulizi ya Yatima na Gereza la Kutisha.